Basi kama kawaida, ndugu yangu, leo umekutana na bishoo la Kisukuma. Huyu ni bishoo wa Kisukuma. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja kuhusu nyinyi madada jamani. Ujue haya maisha jinsi watu tunavyoyachukulia, tunayachukulia simple like that. Maisha sio hayo. Eh? Dada zangu sasa hivi nawaombeni mwe makini, msipende kudanganywa danganywa. Eh? Utakuta lijamaa liko geto linakutwangia simu. Alo, sasa hizi mzima wewe? Bwana we, nakuomba uje mara moja. Lengo na mazumuni aende kudo something. Eh? Naombeni mwe wajanja kama watoto wa Buza. Mtoto wa Buza saizi ukimpigia simu, "Mambo vipi? Safi, uko wapi?" "Niko nyumbani," kumbe kalala. Eh? "Ah, basi tunafanya mpango tuonane, nitumie vocha na ya kutolea." Ukisha dondosha tu shilingi 10,000, mtoto wa watu kachukua, kaenda kununua chips yai, kagonga. Kachukua limilinda lake lipepusi la baridi, kabutua. Yaani fresh, anagonga usingizi, alafu anazima na simu. Mwenzangu na mimi huku nabaki unacheka nayo. Piga simu, piga, piga nawe. Namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Mpaka mnaanza kuwatukana makastoma care kwa sababu gani sasa? Lazima mjitambue, tusiwaharibie maisha kina mama zetu jamani. Hawa ni watoto, lazima tuwape promise za kweli. Sio unampigisha mtu saundi, alafu mwisho wa siku unamtia hasara. Kwa nini tunapenda kuharibia maisha kina dada? Eh? Na nyinyi makina dada, msiwage na wa roho. Eh? Ukiahidiwa chips roho inakutoka, utafikiri unataka kung'olewa jino. Yaani mtu unakuwa mgeni mgeni wa vitu vitamu vitamu, vitu vitamu vitamu, unakuwa mgeni. Kwa nini? Chips yai, pika chini. Sijui nini na nini, pika chini. Mimi nawapenda sana wadada wa Kikenya. Yaani ukimpata mdada wa Kikenya yuko hivi. Nakuja, siji, unidanganyi, nidanganye. Yaani ukiona unampiga saundi mtoto wa Kikenya anakuelewa, maana yake amekubali kukuelewa. Sio kutubuluza buluza kama mnavyotubuluza buluza uswahilini kwetu huku. We unaniangalia, unafikiri mimi nakuogopa? Eh? Atuacheni mambo hayo jamani. Kila mtu azingatie la msingi. Leo bishoo wa Kisukuma nimeamua kuongea haya ninayoyaongea. Eh? Na usikose kunifuatilia katika mitandao yangu yote ya kijamii. Instagram napatikana kwa jina la Official Mbaula. WhatsApp namba hizo zitapita hapo chini. YouTube unaandika Mbaula Comedy. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yaani unajua sisi wengine tukiongea Kiingereza lazima matumbo yatuume. Kwa hiyo nauma tumbo.